Leo game tena JKT Queens ambao juzi wametoka kushinda goli 7. Timu yetu imeimprove pakubwa sana na tunamshukuru Kibwana Matokeo namna ambavyo anaiandaa timu kule kambini kututafutia usajili mzuri. Naamini ligi ikianza kuna cha ziada ambacho kitaonekana baada ya kupata ule muunganiko mzuri. Lakini leo sio haba, yani wamecheza vizuri. Mchawi alikuwa refa tu, yani katika game ya leo mchawi alikuwa refa, hakuwa fair. Alikuwa ni refa ambaye filimbi zote zinaelemea upande mmoja tu, kama ile penalty.
Na katika hayo maamuzi ilikuwa ni kwamba hawezi ama alikuwa anabeba, yani kwa namna ambavyo jicho lako sasa.
Yule sio kwamba alikuwa hawezi, yule anajua anachokifanya, ila akafanya makusudi. Yani kafanya makusudi. Unajua watu roho inawauma, eh? Watu roho inawauma. Jana wametoka kukandwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, yani RIP hii imewasaidia kupoza machungu yao. Unajua wakati mwingine hawa Yani wanatumia mbinu mbadala.
Oh, hii imekuumiza sana wewe.
Wametumia msiba kutuliza Wamepata kichaka cha kujificha, lakini sisi tushamzika ndugu yetu.
Wamepata kichaka unasema.
Tumempumzisha. Heka heka zitaendelea tarehe 19. Heka heka zitaendelea.
Wasamehe ile sare ya jana.
Wasamehe kwa sababu ile sare ya jana imeingiliana na msiba wa dada yetu Dida, imeingiliana na msiba ambao wa mwanachama wa klabu ya Yanga. Sisi hii ya jana hatuipigii kelele, sisi tumeikaushia. Ila yapo ya kuyapigia kelele tarehe 19. Naamini refari yule alitengeneza mazingira leo JKT washinde, kwa sababu hata ile faulo ambayo ilizabao haikuwa faulo. Yaani fullback alienda akacheza mpira na mpira ulionekana kwamba umehama katika position moja kwenda position nyingine. Hilo ni moja, lakini la pili naamini tumetengeneza timu iliyo bora, goalkeeper mzuri, double center half, namba 5 mgongoni, namba 21 superb kabisa. Yule Silvia ambaye alikuwa anacheza fullback ya kulia, Adebini yule ukimchanganya na huyu Mwethiopia Harriet. Yani tuna timu fulani hivi ambayo connection ikipatikana ya haraka haraka kwenye ligi ya wanawake, timu ambazo zitasumbua ni hizi Simba na JKT Queens, si ndio? Kwa hiyo sisi hawa tayari tushawaweza, kama ushaweza hawa kule kwingine hakuwezi kusumbua. Kwa hiyo tuna timu nzuri, wanayanga tujiandae kula matunda ya Yanga Princess.
Tuanzie siku ya jana, manake mtani wako jana anaruhusu mabao mawili kwa mara ya kwanza. Timu ambazo zilikuwa hazijafungwa ni Young Africans pamoja na Simba. Simba ameruhusu mabao mawili, mnaenda kukutana naye mechi ya mwisho nyinyi mkicheza mkishinda kwa mabao 4, manake mnaenda game ya tarehe 19 mkiwa katika kiwango bora kabisa. Mchezo wa tarehe 19.
Kwanza mimi niwaambie kitu kimoja, nimewaeleza namna ambavyo timu yao ilivyo mbovu, watu wakawa wanajua masiala, lakini mkirejea nyuma kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ichezwa ngao ya hisani, si tuishinda kwa goli 4, refari alipunguza magoli na zile goli alizopunguza refa, wakaja wakacheza na Azam kwenye ligi. Mliona mechi ya Azam na Simba, goli 2 za offside zimewapa matokeo ya lazima. Mmeona game wamecheza na Dodoma, wameshinda goli 1-0 kwa penalty ambayo haikuwa sawa sawa. Hata game zao mbili ambazo wamepata matokeo hapa katika uwanja wa KMC, wamecheza na Fountain Gate ambayo haikukamilika wachezaji wao wa kikosi cha kwanza kwa sababu ya matatizo ya vibali. Hata walivyocheza na Biashara game yao wamepata matokeo the same, ni hivyo hivyo, Biashara hawakukamilisha wachezaji wao.
Vipi wakipata mbele yenu?
Shekhe, tarehe 19 waelezeni kabisa kwamba Yanga imekamilika, hakuna mchezaji aliyekosa kibali, na hiyo mikakati yao ya kuwatumia marefa, sisi ndo wanaume nchi hii tunaojua hiyo mipango yao wanaopita nayo, sisi tutaishi nao, na kitu ambacho watakipata hawajawahi kukipata nchi hii tangu imeumbwa. Yaani Simba katika mechi zote zilizofungwa na Yanga, hiyo ya tarehe 19 ndo magoli yatakuwa mengi kuliko mechi yote ambayo kai kucheza na Yanga.
Ujeuri huo unautoa wapi Godi?
Shekhe, lile booster la Yanga saizi la kulitolea maelezo, booster lile unavoliona
Wewe walikuwa wanasema juzi kimoja kimoja.
Wapangiwaje? Yani maana sasa hivi wanaulizwa wao, tupange mabeki watatu au tupange mabeki wanne, wachague wao. Tupange Max Nzengeli acheze wing back au tumweke acheze namba 10 au acheze namba 8, wanatakaje? Waambie eti SUDA wanataka, waambie wachague mfumo, wanataka mfumo gani?
Anataka sijui mfumo gani.
Yaani tutakawavua shona, hawajawahi kushona na Yanga kama ambavyo watashona hiyo siku.
Mabeki watatu mnaweza kucheza. Kuna mtu anaitwa Leonel Ateba ambaye mara nyingi ameonekana kuwapa usumbufu mabeki wengi sana wakati.
She, unacheza na Coast, watu wanakufanyia comeback, alafu wanataka kucheza na Yanga eh?
Huyo labda sio.
Anakwambia huyo Leonel Ateba unamsema wewe wa mchongo. Ateba wa mchongo unamsema wewe. Hawezi kupita kwenye ukuta ule wa wanaume watatu.
Ana magoli mawili Suda.
Kafunga nani? Muulize.
We kola.
Sasa nakwambia nakupa tule kodi zake.
Nakuuliza we kola.
Mimi Saadede chumvi ya mawe.
Bora hata utoke hapa.
Eh bana, tukutane tarehe 19. Naamini game itakuwa ni ya wananchi tu. Always. Dabi sasa hivi inakaribia ni dabi ya tano mfululizo. Hatujui namna gani wanaweza wakatufunga. Kwa hiyo sisi tunaendeleza pale tulipoishia.
Ndio ujumbe ambao unawapa ndugu zako.
Yani ujumbe ambao nawaachia, sisi tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Shukrani sana.
Shukrani. Mwalimu yangu nani?